Madhara ya ukatili wa kijinsia. Ni jambo lisilopingika kuwa ukatili wa kijinsia umekuwa na athari kubwa sana kwa waathirika na taifa kwa ujumla. Ukatili unapoendelea kwa muda mrefu, ndivyo athari zake zinakuwa nyingi na kusababisha athari nyingine kuwa za kudumu. Jambo la muhimu sana kwa mwathirika kujiondoa katika hali hii mapema ili kujinusuru na madhara yatokanayo na ukatili wa kijinsia. Japokuwa ukatili wa kijinsia kwa kiasi kikubwa umekuwa ukielekezwa kwa wanawake, athari zake zimekuwa zikigusa taifa kwa ujumla. Hivyo basi, sio sahihi kutazama ukatili wa kijinsia kama tatizo la kundi fulani katika jamii, bali inatakiwa kuchukuliwa kwa mapana yake kama tatizo la kitaifa lenye kuhitaji hatua za haraka ili kujenga taifa lenye usawa. Madhara ya ukatili wa kijinsia yanakumba makundi yote, yaani mtu binafsi, jamii na taifa kwa ujumla kama ifuatavyo. Tuanze madhara kwa mtu binafsi. Ukatili wa kijinsia, tatizo linalomgusa kila mtu bila kujali kiwango cha elimu alichonacho, utamaduni wake au hata nguvu ya kiuchumi aliyonayo. Mtu anaweza kuathirika na ukatili wa kijinsia kwa namna mbalimbali, lakini kwa mara nyingi athari za ukatili wa kijinsia zinaweza zikaainishwa kama ifuatavyo. Kuna madhara ya kisaikolojia. Madhara hayo ni pamoja na mfadhaiko, huzuni, majonzi, hofu, hisia ya uchungu, aibu, hali ya kujisikia kukosa usalama, kutokujiamini, kujichukia, hamu ya kujiua, unyanyapaa, kutengwa na jamii na kupoteza heshima. Madhara ngazi ya familia. Ukatili wa kijinsia unaweza kusababisha madhara mengi katika familia. Baadhi yake ni kupotea kwa amani na upendo, kujenga uhasama kati ya wanafamilia, watoto kutoroka nyumbani, kupoteza pato la familia na kutibu majeraha yanayotokana na vitendo vya ukatili na kupoteza wazazi ya watoto. Madhara ngazi ya jamii: kupoteza nguvu kazi ya jamii, muda na mali katika kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia, ongezeko la watoto mitaani, migogoro na umaskini. Madhara ngazi ya taifa. Madhara ya ukatili wa kijinsia hapa pamoja na kupoteza nguvu kazi ya taifa, ongezeko la watoto wa mitaani, ongezeko la uhalifu, maendeleo duni, kupoteza rasilimali na kuongezeka kwa umasikini. Kwa hiyo hayo ni madhara ya ukatili wa kijinsia. Na madhara ya ukatili wa kijinsia sio tu kwa wanawake, ni kwa taifa kwa ujumla. Yanaweza kumpata mwanamke au mwanamume, lakini wahanga wakuu ni wanawake. Kwa hiyo yanaweza kuwa madhara kwa mtu binafsi, madhara ngazi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Yanaweza yakaanza na mtu mmoja, lakini mwisho wa siku ikakumba taifa kwa ujumla. Kwa hivyo ukatili wa kijinsia ni kitu ambacho wote kwa ujumla inabidi tukipinge, kwani kinaathiri watu wote kwa ujumla.